Dada Anitha, watu wa Bukoba mmekutana wawili ndugu, mnaongea lugha moja?
Ndiyo.
Mmeshasalimiana kilugha? Mnawasiliana kilugha?
Bado.
Bado. Lakini mnatoka mkoa mmoja.
Ndiyo.
Wote ni Wahaya.
Why?
Haya, karibu Dada Anitha.
Asante.
Wewe umetusikia wapi na umetokea wapi?
Mimi nimewasikia kupitia video za Facebook, nilikuwa nawafuatilia sana.
Haya, video zetu.
Ndiyo.
Umeona sasa umuhimu wa hichi kipindi kwa sababu kinahamasisha watu wengine. Kama wewe ulivyosikia kwa wenzako, wasingehojiwa, usingehamasika, usingekuwa hapa. Ungebaki tu labda hujui cha kufanya, uko tu mtaani, una kazi, una biashara, umeona?
Ndiyo.
Ndio maana kila dada anayekuja kwenye kipindi, kwenye mradi wetu, sheria yetu ya kwanza lazima tufanye kipindi. Kwa sababu yeye kama alivyohamasishwa, anatakiwa ahamasishe wengine.
Ndiyo.
Alafu ni mimi sasa ni mdau wa vipindi. Mimi watu wananijua long time nafanya Wanawake Live, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa vipindi ndio kazi zangu. Ya, kwa hiyo Dada Anitha karibu sana.
Asante.
Baada ya kutusikia ulichukua hatua gani? Nini kilichokushawishi, kilichokuvutia?
Kwanza nilishawishika kwa sababu hizi kazi za mnazotoa hapa, wadada wengi wanafanya, lakini ni manyanyaso mengi wanapitia. Mimi nilishawishika hapa kwa sababu ni haki atiliti za binadamu zinazingatiwa.
Haki za binadamu zinazingatiwa.
Ndiyo.
Okay. Safi sana. Hiyo ndio sifa yetu kubwa. Pale penye haki tunasimama, na pale kwenye uzembe pia tunawaambia. Mnapotazama vipindi hivi mfuatilie vizuri. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wadada wanahisi ni manyanyaso, sio manyanyaso, ni uwajibikaji na utendaji wa kazi ambao wanatakiwa wao waufuate.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini badala yake mtu anaona kama ananyanyaswa. Kwa hiyo nimefurahi kwamba umetambua kupitia taasisi yetu tunasimamia haki za kibinadamu, lakini pia tunawafundisha uwajibikaji katika kazi ili uweze kulipwa vizuri.
Ndiyo.
Na hiki ndio kituo kinacholipa mishahara mikubwa Tanzania nzima. Ili ulipwe vizuri lazima tukufundishe hiyo hela inapatikanaje. Hela ni kazi. Umeelewa?
Ndiyo.
Hela ni nini?
Kazi.
Kazi, kazi nzuri, kazi bora, ndio unapata hela. Sasa wadada wao wakiwaambiwa wafanye kazi wanaona wananyanyaswa. Hapana, kuna unyanyasaji na kuna uwajibikaji kwenye kazi.
Ndiyo.
Haya, Dada Anitha, kwa hiyo ulikuwa wapi?
Nilikuwa SUA pale Morogoro nasoma.
Morogoro, unasoma?
Ndiyo.
SUA, ulikuwa unasoma nini SUA?
Kwenye shahada ya sayansi ya mazingira na usimamizi, ambayo ni Environment Science and Management.
Wacha bana. Sasa umeshamaliza au imekuwaje?
Pia namshukuru Mungu nimemaliza mwezi wa 7 mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Nimemaliza.
Kwa hiyo hiyo unasoma miaka 3.
Ndiyo.
Unatunukiwa cheti gani?
Cheti cha degree.
Kwa hiyo una degree ya nini?
Ndiyo. Ya sayansi ya mazingira na usimamizi.
Okay. Kwa hiyo kama ni ajira unatakiwa ukaajiriwe wapi sasa?
Ndiyo. Katika viwanda labda kusimamia usalama wa wafanyakazi mahali pa kazi.
Okay.
Ndiyo.
Usalama wa wafanyakazi mahali pa kazi. Sasa si tuna kiwanda cha watu. Umeona wadada wanaokuja hapa.
Ndiyo.
Sasa kwa hiyo itabidi wewe utusaidie kusimamia kiwanda cha binadamu, kwa sababu watu wanatoka mikoa yote ya Tanzania wanakuja hapa. Si inawezekana pia kusimamia hilo?
Ndiyo. Ndiyo, inawezekana.
Okay. Kwa hiyo hukupata ajira viwandani au kutafuta?
Hiyo ajira ili kuipata, kuna kozi lazima uwe nayo uisome kwanza, ambayo ilikuwa ni 820,000.
Kuna kozi nyingine baada ya kupata hiyo degree ambayo kozi inaitwaje?
OSHA, Occupational Safety Hazard and Assessment.
Lazima uende ukasome hiyo OSHA. Sasa ukawa hiyo hela hauna.
Mimi sikuwa nayo.
Ukuwa nayo. Kumaliza degree umesomeshwa na nani?
Ni serikali niliomba mkopo nikapata.
Kwa hapo una deni la serikali.
Ndiyo.
Okay, sawa. Kwa hiyo wazazi wako wako wapi?
Wako Bukoba.
Wako Bukoba.
Ndiyo.
Vipi kwenye hiyo kozi ukuongea nao wakuboost?
Niliongea nao wakaniambia unaweza kwenda Kagera Sugar ila kujitolea.
Kagera Sugar. Nani alikwambia hivyo?
Mama aliniambia na rafiki yake kwamba naweza kutafutia at least unajitolea ili unaweza labda ukipata ujuzi experience zaidi ndio unaweza kuajiriwa pale. Ila mimi nikafikiria yani nikiendelea kujitolea bado sijastakidhi malengo yangu.
Utakidhi malengo. Wewe unachotaka ni pia upate hiyo kozi.
Ndiyo.
Okay. Sawa. Kwa hiyo sasa ndio ukaopti kuja huku. Kwa hiyo huku unachotafuta ni ada, uende ukasome hiyo kozi.
Okay. Sawa sawa. Haya, karibu.
Asante, nashukuru.
Karibu sana. Mama yuko wapi sasa?
Bukoba.
Anajua huko huko?
Anajua.
Anajua.
Japo mwanzoni jana alikuwa amekataa.
Ndio maana nimekuuliza hilo swali, nimeshangaa bado upo hapa kituoni. Kwa sababu nilisikia mama yako hataki ufanye kazi za ndani. Nikasema haya, hawa ndio wale wazazi ambao wana fikra potofu kuhusu kazi za ndani au kuhusu kazi. Kwa hiyo nikawa nakuonea huruma. Nilikuwa nasubiri nione wewe utafanya uamuzi gani. Kwa hiyo sijui imekuwaje sasa. Ukutaka kufuata ushauri wa mama ambaye alikuwa hataki ufanye kazi?
Nilimshawishi kwanza hadi akaongea na dada yangu na mjomba.
Ulimshawishi mama?
Mpaka nikamshirikisha dada na mjomba, nikamwambia basi mshaurini mama at least make mimi nikienda kule kujitolea au nisipojitolea nikakaa nyumbani. Yani bado yani
Ukikaa nyumbani tu kitachofuata ni mtoto ambaye labda baba yake atamkimbia, kwa hiyo utamletea mjukuu mapema, huna kazi, huna biashara, utabaki na degree yako tu hapo, karatasi yako ya degree. Si ndio? Maana kama unavyosema utabaki nyumbani. Si ndio? Kama hutaki kwenda kujitolea huko, utarudi nyumbani. Ya, kwa hiyo kitakachofuata ni mtoto, na mtoto ni majukumu. Na majukumu yanahitaji kipato, na kipato huna. Kwa hiyo utaongeza umaskini nyumbani. Kwa hiyo nani akamshawishi sasa?
Dada yangu alimshawishi akamwambia wacha aende. Akajaribu na yeye ajitafutie. Akiona amemshinda akasema hapa ni imenishinda, atatujulisha. Ila wacha aende akapambane.
Okay. Okay, safi sana. Dada yuko wapi?
Dodoma.
Anafanya nini Dodoma?
Ni nesi.
Ni nesi. Okay. Sawa sawa. Dada yako kabisa.
Ndio.
Okay, vizuri. Nimependa mtazamo wa tu, alafu kazi una, biashara una. Kwa hiyo ni vizuri sana wewe umeamua kupigania maisha yako, ukaomba mpaka dada yako akusaidie kuongea kazi una, biashara una. Kwa hiyo ni vizuri sana wewe umeamua kupigania maisha yako, ukaomba mpaka dada yako akusaidie kuongea na mzazi. Kwa hiyo ni vizuri sana wewe umeamua kupigania maisha yako, ukaomba mpaka dada yako akusaidie kuongea na mzazi ili. Kwa hiyo ni vizuri sana wewe umeamua kupigania maisha yako, ukaomba mpaka dada yako akusaidie kuongea na mzazi, na kupongeza kwa hilo, kwa sababu huo ndio uhai wako, ndio utu wako, ndio maendeleo yako. MAENDELEO ni wewe, sio mzazi wako. Mzazi alishakuzaa, tena serikali ishakusomesha. Kwa hiyo palipobakia ni wewe kupambania maisha yako, sio mtu mwingine yeyote. Ukimuuliza mzazi unaonaje hii kazi, atakwambia ni mbaya. Nani? Wewe ndio umuuliza mama, unaonaje hii? Sasa akikwambia mbaya ungerudi nyumbani au ungefanyaje? Yaani kwenye swala la maendeleo yako wewe ndio unatakiwa uhakikishe unapambania. Ukimwomba mtu ushauri kama ana mtazamo hasi, atakwambia usifanye. Usipofanya hasara sio kwake, ni kwako. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote umekiona hichi kitu kinaweza kunipa hatua hata kama ni ndogo, usiombe ushauri kwa mtu. Hata mtu akikwambia hiyo kazi ni mbaya, wewe unaenda, si kama wewe una degree. Kuna mtu anaweza kusema yani amesoma na wewe, yani anakupigia simu, yani unaenda kufanya kazi za ndani. Sasa kama hujitambui unaweza ukaona ukajisikia vibaya, lakini kama unajielewa unajua ni nini unatafuta. Kuna wasichana wengi wako huko mitaani kwa sababu tu ya hivyo videgree vyao, hivyo vititle vya degree, wameogopa kwenda kufanya kazi ambazo zinaweza kuwapa pesa wapige hatua. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nataka niwasaidie kwenye habari ya kuomba ushauri kwa watu kwa habari ya maendeleo yako. Hasa sijui kazi ya kufanya. Watu wana perception mbaya, wana mitazamo hasi kuhusu kazi. Hawaangalii kwamba hii kazi itanipa kipato na hii kazi ni halali. Anaangalia fancy, anaangalia kazi ile yenye, yani ile ambayo inajulikana ni kazi ya hadhi. Hadhi ni nini? Hadhi unatengeneza wewe, si unaelewa? Hadhi unaitengeneza wewe. Mimi nimetoka kwenye hizi kazi za ndani, nimefika hapa na namshukuru Mungu. Amenipa maono, amenipa akili, amenipa za ubunifu. Mimi kazi yangu ina hadhi. Anayedharau mimi hainihusu kwa sababu inanipa kula, ninaenda mjini, shughuli zangu zinaenda, maisha yangu yanaenda. Kwa hiyo mimi ndo ninayejua thamani ya hii kazi. Thamani ya kitu wewe ndo unatakiwa uione, sio mtu mwingine. Si unanielewa? Na imani mpaka hapo utakuwa Kama kuna mtu ambaye alikuwa anategemea ushauri wa mtu, kuna kitu atakuwa amejifunza. Asipojifunza basi tena aendelee kubaki hapo, apate hiyo kazi ya hadhi ambayo anaisubiria. Hata watu kwenye Biblia tunaowasoma walipita kwenye kazi ambazo ni za chini kabisa, lakini baadaye Mungu aliwanyanyua. Si unaelewa, kina Yusufu wamepita kwenye kazi za utumwa za ndani, lakini baadaye Mungu amewanyanyua sana. Kwa hiyo na Biblia inasema kwamba yani maendeleo yanaanza na mbegu ndogo kabisa ya haradali, ndogo kabisa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Ukishapata cheti, my friend, anza pale ambapo unaona kuna fursa.
Ndiyo.
Usisubiri mpaka sijui uje upate kazi ya title yako hiyo uliosomea kwa sababu na degree. No, mambo hayako hivyo. Tuna illusion, tunawaza kama yani ndoto zile za alinacha. Nisome nipate cheti, degree, niajiriwe. Ukija mtaani unakuta vitu tofauti. Kwa hiyo chukua fursa iliyopo ikusogeze, sababu hiyo hiyo ndio inakupeleka kwenye hatima yako bila wewe kujua. Sawa eh?
Sawa.
Haya, karibu.
Asante.
Haya, Anita.